Sheikh Hamza Omari alikuwa ni mwalimu mlezi.
Ndio.
Mwalimu mlezi, nikisema mwalimu mlezi kwa wale watu wa taaluma wanafahamu. Mko wengi sana. Kwa nini umeniambia mwanzo wakati tunazungumza, unasema mko wawili ndio ambao mnaendeleza jambo hili?
Katika jambo lolote la kheri, unajua hili itakuwa lina ugumu fulani, kwa sababu ukikaa bilisi mbele, yaani sheitani laini yuko mbele, anakukalia kulia, anakukalia na kushoto, anakukalia na nyuma, anakuambia hili swala usifanye, kwa sababu mko wengi kama unavyosema, kwa nini uanzie wewe? Sasa nilipoona hivyo mimi nikamlani sheitani, nikasema mwenzangu, sema tumlani sheitani, tumkate miguu, sisi tuanze, watakuja.
Watakuja nyingi.
Sisi tuanze, wenzetu watatufuata.
Sheikh Othmani, kule Zanzibar ni katika kulifanikisha jambo hili la hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiwa ni kuendeleza yale mazuri aliyoanzisha Sheikh Hamza Omar Muhammad, changamoto ipi mnapitia wewe na mwenzako katika kulifanikisha jambo hili?
Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi tena sana, kwa kusema kweli, na kama nilivyotangulia kusema, jambo lolote la heri basi sheitani hukukalia mbele, nyuma, kushoto, kulia, ili hili swala lisiweze kufanikiwa. Kuna changamoto za kifedha, kuna changamoto ambazo kwa kusema la kweli za kifedha na changamoto za vifaa, changamoto za vyakula, changamoto nyingi zipo kwa sababu tuko watu wawili na hili jambo ni la umma. Kama nilivyotangulia kusema, ni hadhara tukufu ambayo ya kumsifu Mtume wetu wasallam, bali madhali ni hadhara ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hatujali na tunalifanya walillahi alhamdu, na linakuwa kama vile ambavyo tunatarajia.
Muhammad sallallahu alaihi Naam, Sheikh Othmani, unamwambia nini ama unawaambia nini watazamaji wa Mukhtaar Online TV katika kualika katika jambo hili tukufu la hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwisho kabisa, nini unawaambia?
Mimi ninawaambia kwamba kwanza napenda niwaalike, jambo la kwanza ile ambalo ndio lengo na madhumuni, napenda niwaalike waliokuwepo Zanzibar, waliokuwepo nchi za nje, waliokuwepo hapa Dar es Salaam, wahudhurie. Kuhudhuria kwao ndio mafanikio ya jambo letu.
Mtazamaji ama mfuatiliaji wa Mukhtaar Online TV pengine atataka kufika Zanzibar katika hadhara hiyo, hebu mwelekeze ni sehemu gani Zanzibar, sehemu gani, afike wapi, ashuke wapi ili awe amefika. Sawa.
Haya, inshallah. Hadhara hii walillahi alhamdu, na tumeiweka mwezi 4, na lengo na madhumuni tumeiweka mwezi 4 kama kuasisi ile aliyoifanya washehe wetu Hamza Omar Muhammad, na lakini pia tumeiweka ni moja katika shamra shamra za maulidi matukufu ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kitaifa kule Zanzibar. Hii hadhara hii ni shamra shamra ambazo Sheikh Saidi Kiga yeye ndiye mratibu mkuu wa kuratibu haya maulidi ya kitaifa kule Zanzibar, kayaweka haya maulidi ambayo tunayofanya sisi mwezi 4 ni miongoni mwa shamra shamra za kufikia kilele cha hayo maulidi matukufu. Kwa hiyo maulidi haya sisi shehe tunayasoma pale yalipoanzwa, hasa yale maulidi yanayosomwa ya kitaifa pale Zanzibar, pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na sisi maulidi haya tumeyaanza pale yalipoanza.
Ni viwanja vya Madrasati Nuru Ukutani, palipotoka mabwana wakubwa kielimu ambayo Afrika Mashariki, Tanga na kwengineko imetokea hapo.
Madrasatu Nur.
Madrasati Nur.
Ukutani.
Ukutani, hapo palipokuwa ndo asili ya mashehe kina Shekhe Bakafiri, Shekh Abdallah Bakafiri, Shekh Ahmad Sumeti na wengineo wote. Ukisikia Zanzibar inatajwa kielimu, basi Zanzibar inatajwa kwa hapo Ukutani, na sisi tunafanya maulidi yetu hapo Madrasati Nur Ukutani.
Mtazamaji wa Mukhtaar ONLINE_ TV, nadhani tumemsikia Sheikh Uthmani na ametualika tufike sote, na insha Allah biidhnillah Mukhtaar ONLINE_ TV itafika maeneo hayo, na Mungu akituwezesha insha Allah tutakuwa live katika hadhara hiyo, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Pia Sheikh Uthmani, kwa kumalizia kipindi chetu, ulisema pia unajishughulisha na tiba kule Zanzibar, wewe ni tabibu.
Sahihi.
Ehe, sasa tunataka mtu umtajie mtazamaji wa Mukhtaar ONLINE_ TV namba zako ili wakutafute na mambo hayo pia insha Allah ya tiba, huenda itakuwa sawa.
Asante, asante. Unajua sana shehe kwamba sisi tumekuja kuweka nani kuja kuwaalika Waislamu hapa katika masuala mazima ya hadhara tukufu ya Mtume wetu Muhammad wasallam ambayo imekaribia, na umenichomekea hapo katika masuala hayo.
sallallahu alaihi
Shughuli zangu ni hizo sahihi, lakini nitawatajia midhali umetaka hiyo namba niwatajie watazamaji wa Mukhtaar ONLINE_ TV. Ningependa niwatajie, lakini si mahala pake, mtaniwia radhi. Mtaniwia radhi kwa sababu sisi tunatangaza.
Ruhusa inshallah, kwa sababu mambo mawili yameingiliana na tiba pia tunazitaka.
Tunasema alilmu wa imani.
Na
Kuna ilmu fiqhi lil adyani wa ilmu tibi lil abidani.
adyan Lil abidani.
Mashaallah. Basi inshallah kuna shida. Mimi bwana napatikana Zanzibar, hapo hapo mjini, jirani kabisa na Madrasati Nur, ndio ofisi yangu zilipo, kwa simu namba 0777991626. Hii ndio namba yangu inayopatikana kwa WhatsApp, ndio inayopatikana kwa kawaida. Kifupi, ukija pale na kule mimi ninajulikana kwa jina la Dr.
Dr. Mkinga. Kule Zanzibar Sheikh Uthmani anapatikana na anafahamika na ni maarufu kwa jina
hapo sasa
hapo Zanzibar mjini anafahamika kwa jina la Dr. Mkinga. Sisi tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo na kuwaombea wazee wetu, masheikh zetu, Sheikh Shaban bin Muhammad Al-Hariri, Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, Sheikh Muhammad bin Abu Bakar Al-Burhani, Sheikh Hamza Umar Muhammadi, Sheikh Omar Mzola, Sheikh Hamisi Kumba, Sheikh Sufiani Mzimbiri, Sheikh Suleiman Gorogosi na masheikh wengine wote ambao hatuwajui, wengine tunasahau. Mwenyezi Mungu awarehemu waliko, Ayatie nuru makaburi yao, na kwa baraka zao na sisi tunatawasali kupitia wao.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe tudumu katika kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Shukran.